Alitoa Adela tangu akiwa nini ile UFM Mawio.
UFM.
Mimi nasoma chuo na kila saa 11 naamka, dada wanataka.
Eh.
Salimia sana.
Haina.
Mimi naitwa Fatuma Hussein Kivuguto, natokea kijiji cha Mandela ambacho kilikaribiwa kufikiwa na hili gari. Mimi nilikuja hapa mida ya saa 11. Nilivyokuja hapa sikukuta majeruhi ambao wamepata ajali kwenye hili gari, ila niliwakuta ambao wamepona, nani wamebaki, ambao ni mabaki ambao wamefanikiwa kupona kwenye hii gari. Nikajaribu kuwasalimia, nikawapa pole, nikawaambia ni vipi imekuwaje, wakanijaribu kunisimulia. Kuna mmoja alikaa karibu na dereva huku mbele, akasema sisi tulichokiona hapa, mimi binafsi yangu, yeye binafsi yake aliona kuna Wamasai wawili wanavuka kutoka upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto, kuvuka barabara ambayo inatarajia hiyo ya vumbi hapo. Wamasai wawili wamejitwisha vyungu vinavyowaka moto. Kwa hiyo dereva alijaribu kuwakwepa wale Wamasai. Alivyojaribu kuwakwepa wale Wamasai, ndo ajali ikatokea, gari ikapatikana ajali kama hiyo hapo. Kwa mimi nilifika mida ambayo majeruhi ameshatolewa, maiti ameshatolewa. Kwa mimi ninalofahamu ndio hilo hapo. Dereva aliwaona katikati ya gari na ni katikati ya barabara. Kwa hiyo alijaribu kuwakwepa kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto. Alijaribu kuwakwepa, ndio chanzo cha ajali kupatikana. Ajali kutokea, wale Wamasai hawakuweza kuonekana tena.
Hapa nilifika saa 8 kasoro usiku, nimekuta kwamba gari basi imeanguka inatoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kufika mida hiyo nimekuta watu wengine wale wamefika, kuna ajali za watu wanaendelea kuokoa, wanaokolewa. Dereva ndio naye nimekuta anamtoa muda huo amekufa hapo hapo. Baadhi ya abiria wanasema waliokuwa wamekaa mbele kwamba nao alivyofika maili 10 dereva alikuwa anasema sijui haelewi vizuri, kama mbele anaona kama kuna giza giza. Walivyokuja wanakaribia kijiji cha Mandela, ndio gari ikapotea, yeye anavyodai ikapoteza mwelekeo, kwa mujibu wa abiria ambaye alikuwa kakaa karibu yake, kwamba gari ikapoteza mwelekeo ndio ikaenda upande mwingine. Baada ya kurudisha upande iliyokuwepo, basi ikashindikana, ndio ikaanguka, ndio ajali ndio ilivyotokea tokea.
Wanasema waliona kitu gani?
Waliona kama kuna watu wanapita mbele.
Eleza basi vizuri, watu wanapita mbele ndio.
Kwa gani kulikuwa kama kuna watu kama Masai wanapita mbele, kwa mujibu ambayo mtu aliyekuwa anakaa na dereva, ambaye dereva alikuwa akimsimulia kwamba dereva anaona watu kama wanapita mbele. Ndio kama kutaka kuwakwepa ndio